Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala kwanza aliwaambia malaika. Allah sema idh qala rabbuka lil malaikati, pindi aliposema Mola wako kuwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nina mpango wa kumweka kiongozi katika ardhi. Malaika wakasema, ya Rabbi, ewe Mola wetu, atajalu fiha, je, unataka ujalie man yufsidu fiha, atakayefanya ufisadi, wa yasfiku dimaa, na kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na ilhali sisi malaika tunakutukuza ya Rabbi, ya Allah, tunakutaja. Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kauli yake pindi alipoambia malaika, hakika mimi nina mpango wa kumweka kiongozi katika ardhi. Malaika wakamwambia Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi, unataka ujalie atakafanya ufisadi, unataka ujalie atakayefanya uharibifu katika ardhi, wa nahnu nusabbihu bihamdika, na kumwaga damu, na ilhali sisi malaika tunakutukuza wewe Allah, tunakutakasa wewe Allah kwa utakaso wako ya Rabbi. Allah akawaambia, mimi ninajua msiyoyajua nyinyi malaika. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alipotaka kumuumba mwanadamu, kwanza Allah aliwaambia malaika. Malaika wakamjibu Allah, Rabbi, unataka ujalie atakayefanya uharibifu katika ardhi, ilhali sisi malaika tunakutukuza wewe Allah, tunakutakasa wewe Allah kwa utakaso wako. Allah akawaambia, mimi ninajua msiyoyajua. Malaika walipoambiwa na Allah subhanahu wa subhana ya kwamba Allah anajua wasioyajua wao malaika, basi malaika wakasema, ngoja tumsubiri huyo kiumbe atakayeumbwa na Allah subhanahu wa subhana, ngoja tumsubiri huyo kiumbe atakayeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Allah wakati huo alikuwa kishaumba mbingu, umba ardhi, kishaumba dunia, kishaumba kila kitu. Kisha ila hii dunia zamani ilikuwa ikiyumba yumba. Dunia hii zamani ilikuwa ikiyumba yumba. Dunia hii ilikuwa ikiyumba yumba, ilikuwa ikiyumba. Sasa Allah akaona bora aumbe majabali ayaweke katika mgongo wa ardhi ili ardhi ipate kutulia isiyumbe yumbe. Allah akaumba majabali, kisha yale majabali Allah tabaraka wa taala akayaweka katika Mgongo wa ardhi. Ardhi imetulia mpaka leo hii, ardhi imetulia kwa sababu Allah ameumba majabali. Majabali yale Allah ameweka katika mgongo wa ardhi. Malaika wakaangalia kila kitendo cha Allah subhanahu wa subhana kuumba majabali, kuumba milima, kuumba mamawe makubwa. Kitendo cha Allah kuumba hayo mamawe, ardhi imetulia. Wakamuuliza Allah tabaraka wa taala, malaika wakamuuliza tabaraka wa taala Allah subhanahu wa subhana, ya Rabbi, akhlaqtu ashaddu min al, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko majabali? Kuna kiumbe chenye nguvu kuliko milima? Allah akasema naam. Malaika wakasema kiumbe gani hiko Mola wetu? Allah tabaraka wa taala akawaambia khalaqtu ar-riyah. Allah tabaraka wa taala akawaambia malaika, kiumbe hiko khalaqtu al-hadid, nimeumba chuma. Chuma kina nguvu kuliko majabali. Basi malaika wakamuuliza tena Allah, rabbi akhlaqtu ashaddu min al-hadid, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko chuma? Allah akasema khalaqtu an-nara, nimeumba moto. Moto una nguvu kuliko chuma. Moto unaweza ukakiteketeza chuma na baada ya muda mfupi ukakiona chuma kimekuwa kama uji. Malaika akamuuliza tena Allah tabaraka wa taala, ya Allah, akhlaqtu ashaddu min an-nar, ya Rabbi, kuna kiumbe kuliko. Khalaqtu al-maa, nimeumba maji. Maji yana nguvu kuliko moto, kwa sababu ukiwasha moto, moto ukawa mkubwa kiasi gani, moto huo ukiumwagia maji, moto unakuwa ni wenye kuisha. Maji yana nguvu kuliko moto. Malaika akamuuliza tena Allah tabaraka wa taala, ya Rabbi akhlaqtu ashaddu min almaa. Malaika akamuuliza Allah, ya Rabbi, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko maji? Allah tabaraka wa taala akasema naam. Allah akasema khalaqtu ar-riyah, nimeumba upepo. Upepo una nguvu kuliko maji. Upepo una nguvu kuliko. Malaika akamuuliza tena Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, ewe Mola wetu, akhlaqtu ashaddu min ar-riyah, je, kuna kiumbe chenye nguvu kuliko upepo? Allah akasema naam, khalaqtu ibnu Adam, nimemuumba mwanadamu, nimemuumba mwanadamu, nimemuumba binadamu, na nimemuumba ibnu Adam ili avimiliki. Yeye ndiye katika mgongo katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kisha malaika wakabaki wakafikiria maswali ya kumuuliza Allah tabaraka wa taala, wakawa wakifikiria maswali ya kumuuliza Allah subhanahu. Wakamuuliza Allah, ya Rabbi, hao Ibnu Adam utawapeleka katika mgongo wa ardhi, utamuumba mwanadamu, utamuumba mwanadamu katika mgongo wa ardhi, utamleta duniani, utampeleka katika sayari ya dunia, Rabbi, watakuwa ni wengi katika mgongo wa ardhi, hawatatosha ya Rabbi, watatoshaje na watapumuaje ya Rabbi, ilhali watakuwa ni wengi? Allah akawaambia, enyi malaika, msiwe na shaka, kwa sababu kuna kiumbe nimekiandaa, kuna jambo nimeliandaa. Jambo gani? Umauti. Nimeandaa umauti. Umauti ndio utakuwa mpango special wa kuwapunguza watu hawa duniani, ndio utakuwa mpango wa kuwapunguza watu hawa duniani. Watapungua watu hawa, huku watazaliana, huku watakuwa wanakufa, huku wanazaliana, huku wanakufa, huku wanazaliwa, huku wanakufa. Watakuwa wanabadilishana, saufa tubadaluna, watakuwa wanabadilishana. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo malaika wakabaki wakafikiria tena maswali ya kumuuliza Allah subhanahu wa subhanahu. Wakafikiria malaika wakamuuliza, wakapata swali ya kumuuliza Allah, wakamuuliza Allah, ya Rabbi, saa hawa ibn Adam, kizazi cha Adam, utawaombea umauti, utawaombea umauti, watakuwa watu hao. Ya Rabbi, ya Allah, sasa je, watakuwa na amani kweli? Kwa sababu watu watakuwa wanafikiria kila mara, watakuwa wanafikiria umauti, kila jambo watakalolifanya wanafikiria umauti. Da, kuna umauti, mimi nitakufa. Ya Rabbi, watakuwa hawana amani ya Allah. Allah akawaambia, msiwe na shaka enyi malaika, watakuwa na amani, watakuwa na furaha. Watu hao watakuwa na furaha, watakuwa na furaha enyi malaika, tena watafurahi mpaka watajisahau. Watafurahi, watakuwa na furaha mpaka watajisahau. Watasahau safari ya umauti, watasahau kwamba kuna umauti upo. Na leo tuangalie nani anakumbuka umauti, nani anakumbuka umauti? Kila mtu yuko busy, hakumbuki umauti, hakumbuki ya kwamba kuna kufa. Kwanza mtu ukitaka uvunje naye urafiki, mwambie mambo ya kufa. Hata akiwa rafiki yako naweza mkanuniana. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo umauti, hakuna binadamu anayependa umauti. Siamini hilo. Nani katika nyinyi anayependa umauti? Anyosha mkono juu kama mimi. Anayependa umauti, anayependa umauti. Sasa nyinyi ndio mnapenda umauti wawili tu. Hapa wote tuko wengi, hamna anayependa umauti. Hawa kwanza ni wazee, kwanza ni wazee. Cha kwanza hawana shughuli nyingi kama vijana. Hapa kwa kwenye vijana hapa, ukimwambia nani kijana anayependa umauti, waje hapa mbele. Hakuna hata mmoja atakayekuja. Hawa si wazee, wanajua kabisa sisi kifo chetu kipo karibu tu, muda wote tunakufa tu. Wangu kweli? Wanajua.
Hakuna mtu anayependa umauti hapa, hakuna kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, umauti upo, na umauti ni kiumbe cha Allah subhanahu wa subhanahu. Allah sema tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah sema tabaraka alladhi al-mulk. Allah sema tabaraka alladhi, ametukuka yule ambaye biyadihi al-mulk, mwenye kumiliki ufalme kwa mikono yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na ni mweza juu ya kila kitu. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye ndiye mauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili kukupeni mtihani kwenu ni nani mwenye vitendo vizuri. Wa huwa al-azizul ghafur, naye ni mwenye nguvu mwenye kusamehe.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.